Soma kwenye magazeti, vyombo vya habari, wasailul i'lami, unakumbana na taarifa kama hizi. Mara mwisho mwisho hapa miezi kadhaa, mkoa wa Kilimanjaro, mjini Moshi, kijana kakamatwa anatembea na mama yake, kakamatwa na jeshi la polisi. Kijana yani ni mtoto wa huyo mama, sio kwamba mtoto wa dadake, mtoto wake amemzaa mwenyewe. Wenyewe wasema amemnya mwenyewe. Alafu yule mama alikufa yule mama. Kulitokea vitu gani Allahu a'lam, lakini alikufa. Ni jambo sio la kificho. Na maeneo mengine watu wanasikia kwa kijana kambaka mama yake. Hamjawahi kusikia hizo taarifa? Kijana kakamatwa na jeshi la polisi, ni kwa kosa gani? Kambaka mama yake. Ha? Juzi. Ah, mzee Ali atuthibitishia hapa, anasema juzi juzi tu hapa mkoa wa Pwani, Kibaha. Ha? Kapelekwa jela huyo kijana. Kwa hiyo hakumwahi, lakini alikuwa ashaanza kutaka kumbaka mamake, akakamatwa. Lakini kusudio lake ambake mamake aliyemzaa. Allah atukinge na haya matatizo. Mamake mzazi akamatwa, yuko jela. Mzee Ali anasema yuko jela kijana. Juzi juzi Kibaha. Na kuna wengine wanajua taarifa hizi tusiokuwa sisi. Na kuna mmoja anajua, mwingine anajua,